What's good my people, my name is Ricky Kisalala San na leo niko ndani ya jiji la Mwanza. This is Rick Media Entertainment Chamber in TZ. Cha kufanya kwa mwanafamilia ya Rick Media, subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kucheck kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. By the way, niko kwenye backstage ya Jipoze. Jipoze concert ambayo imeandaliwa na Sayona Twist. Kama unavyofahamu kwamba Harmonize ndiye balozi wa Sayona Twist sasa hivi Tanzania na wanatembea mikoa mbalimbali, na leo hii tumetua jiji la Mwanza na tuko na list ya wasanii wengi sana, Harmonize mwenyewe, lakini pia tuko na legend Q Chief Savimbi Baby, of course ndiye ambaye tunapiga na story kwa sasa. Eh, bwana bro, kwema?
Kwema mzee wangu, niambie.
Bwana unanitisha. Hebu beni nichukulie kitu kiatu chini hapo kwanza. Wasimchukulie kiwepesi hivi huyu mkongwe, wasimchukulie kiwepesi hivi. Ni aje bro?
Poa vipi?
Fresh, uko poa kabisa.
I'm good man.
Sio umewaka.
Bwana namelemeta eh.
Hivi huwaga una hofu kufunikwa na madogo?
Hofu kila mwanadamu anayo, lakini mimi huwa najaribu kupoa kawaida, not to complicate. Napenda kuwa normal. Yeah.
Kitu gani ambacho Q Chief unajivunia kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa, kwa wasanii ambao wanafanya kwa sasa?
I'm very proud that I have a legacy and I hope to do more things inshallah. Unajua mimi napenda kupigana polepole nikiamini Mwenyezi Mungu yupo na ndio imekuwa nguzo yangu na mhimili wangu wa maisha. Kwa hiyo nafurahi kuona where we are. I see a lot of artists doing good and this is what I wanted. Yeah.
After 10 years unaona wapi muziki wa Bongo Flava?
Ah man, people gonna watu watakufuru, itakuwa noma sana. 10 years, I'm talking about 5 years from now. 10 years is a lot. Yes. But in 10 years, it will be shaped in another way, man. Young generation, ambition, unajua. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ungependa kukitoa ukiangalia sasa hivi muziki wa Bongo Flava unavyokwenda? Labda unasema kwamba kwa mawazo yako wewe kwamba labda kitu fulani hivi wasanii wangekipunguza tungefika mbali, wangekiongeza kitu fulani tungefika mbali zaidi, kwa sababu wasanii wa zamani mmekuwa na mitazamo tofauti tofauti sana kuhusiana na wasanii wa sasa. Kuna ambao wanasema kwamba wapo wanaofanya vizuri, lakini siku hizi wengine wanasema kwamba wapo wasanii ambao wanaibuka bubblegum tunaoita yale, yani anatoka leo ngoma mbili amepotea kwenye game kutokana na uwezo wake kuwa mdogo, kuna kubebana sana. Labda wewe kwa kweli kama legend unadhani vitu gani vifanyike ili muziki uende mbele zaidi, au vitu gani viachwe ili muziki uende mbele zaidi?
Kuna kiki nyingine za kipuuzi sana, kama kiki ya huyu dogo ya juzi wa Singeli ilikuwa ya kijinga sana. Huwezi kumchezea Mungu. Hivi unafikiri mimi siwezi kufanya vile alivyofanya yeye? Na watu wakashtuka. Sababu jiulize, kama ningefanya mimi au yeye, nani angepokelewa zaidi? Msiba upi ungepokelewa zaidi? So sometimes just be real. Kuna times utapanda, kuna times utashuka, kuna time hutokuwepo kabisa. And you have to agree with that. Unajua eh? Kwa sababu in life you have to be consistent. Kuamini kwamba insha Allah ngoja nipambane. Yeah. Lakini naona mabadiliko makubwa, watu wanajielewa.
Since umeachia EP yako ambayo ilikuwa ni comeback ya Q Chief, tulienda pale Tabata nini tukaruka sana pale, na kwenye EP yako Harmonize ameparticipate kwa namna kubwa sana, kwanza kusimamia, tukaona kwamba amekupatia gari, lakini pia hata kutokea kwenye zile collab.
How are you? Nice to meet you, bro.
Thank you for promotion.
Yeah, thank you.
Hivi Amber Lulu, naomba kitu kimoja tu, brother Q Chief aniambie kitu gani ambacho nakipenda zaidi kwa Amber Lulu?
Kitu unachokipenda kwamba Lulu, hebu tikisika, hebu fanya vile vitu vyako, fanya yale mambo yako. Chukua mgongo. Vitu ninavyovipenda kwa Amber Lulu, tikita tiki tiki tikisa ti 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 tiki ti.
Damn. Bwana, hicho ndio kitu ambacho Q Chief anakipenda kwa Amber Lulu bana, amebarikiwa. Okay, tuachane na masuala ya Amber Lulu kidogo, maana huyu naye ana mambo mengi sana. Tungependa pia, swali langu lilikuwa ni kwamba umeachia EP yako, tulienda kusherehekea pale Tabata, si ndio? Na Harmonize ameparticipate kwa namna moja, kwa namna kubwa sana, na kila mtu amekuwa akiongea cha kwake. Ningependa kupata statement official kutoka kwako. Q Chief yuko chini ya Konde Gang au ni rafiki tu wa Harmonize?
Q Chief ni rafiki mzuri sana wa Harmonize. Ni kaka yake. Amekuwa akimsikiliza, amekuwa inspired, lakini anaelewa mchango wangu na anapenda kile ambacho kila siku napigana. Ananiambia anapenda kuona vile ambavyo napigana kila siku. Ana spirit yangu kwa sababu nilikuwa napiga back to back, au sio? He has played 100% part in my life. He has been a friend, a brother.
Sitegemei kumwangusha. I don't want to disappoint him in any way. Kwa hiyo look, today we tuko kwenye show. A lot of radio stations wanatoa show nyingi kwa watu kibao, lakini they've never given me a chance to perform, believing in their stupidity mind. But my boy didn't put that his mind. He said no. Hii ni risk, nitaigawa kwa mafungu na nitaigawa kwa watu wote. So blessings nyingi zinakwenda kwake, anatengeneza more fan base wa Chila wa kwake. Na mimi najaribu kulink na watu wengine duniani na washikaji wengine, unajua eh? So bless and love to you, my boy.
Do you think baadhi ya watu au baadhi ya media haziwapi thamani ile ambayo wanapaswa kuwa nayo wasanii wa zamani?
Even if they do that, to me it doesn't matter, because some days you're not going to be here and they will talk good about you. But now you're here, they will never talk good about you. I've gone through experience kwenye maisha ya artists wenzangu, footballers, a lot of people. Nikwambie kitu kimoja, sio watu wote wana hiyo mind. Hiyo incomplex mind. Sio watu wote wana negativity mind. Some people are positive, unaelewa? So I'm humble. I'm just playing my part katika hii dunia. Yeah.
Inavyoonekana kwamba Harmonize ameplay nafasi kubwa sana kwako na umeonekana ukimkingia kifua kwenye mambo mengi sana. Tumeona kwa TID imetokea the same. Mlipishana kidogo kauli na nini, lakini mkaweka sawa, ilikuwa kwa shishi pale, si ndio? Lakini pia last time tuliona kidogo kuna inasemekana lakini kwamba mlitofautiana kati yako na CHID BENZ. Is that true?
Nisingependa kulizungumzia, iko kitu kimetokea, lakini mimi huwa napenda mtu aanze kuzungumza.
Okay, so kuna kitu ambacho kilitokea pale. Maana inaonekana kwamba inasemekana kwamba mlivutana vutana mashati na ndio maana hata CHID BENZ alivyopanda pale juu, alivyoshuka kaondoka moja kwa moja kurudi tena kwenye lile gari. Kikubwa zaidi inasemekana kwamba mlishikana kidogo kati yako wewe na CHID BENZ. Ni kweli?
Yeah, ni kweli, unajua ili tukio limetokea kama wiki moja nyuma kwenye show ya Temeke Mwembe Yanga. Lakini kwa akili yangu mimi sikupenda kuliweka wazi kwa sababu niliangalia hali yake, lakini pia nikagundua anajiendekeza. So this man tried to disrespect me in front of my young brother Harmonize and all the Bongo Flava artists. Lakini niseme tu kweli, mimi sipendi kujaribiwa na binadamu.
Shida ilikuwa ni nini?
Jaribu, sitaki kulizungumzia in deep. Nimekwambia nasubiri nione yeye, kwa sababu you came up with the answer. Watu wote wanajua, watu wengi wamenipigia simu, lakini nilichukua kama mimi ni kaka na kwamba huenda akienda nyumbani atatafakari mara mbili nini amefanya. So I don't want to talk about him because this is my interview and I want to have peace of mind. Yeah.
Hivi Q Chief, turudi kwanza nyuma kidogo. Bwana yai bwana, unatema sana yai Q Chief. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Kongo ambao wanatema sana yai. Ni darasa au ni exposure?
The exposure ya maisha, I've been to many countries when I was young. Mamangu alikuwa huko na kuna kipindi niliharibika kwa sababu it's the kind of way that I speak. Mtu mwingine anatafsiri tofauti, huyu jamaa sijui yuko vipi. Yaani huwa napenda, sijui ni kitu gani kinatokea na kwa hivyo, lakini nilianza kuondoka nikiwa mdogo. Kwa hiyo unajua mtoto akiondoka akikariri kitu kimekaa. Unajua eh? Naweza nikaa kwenye masomo mengine siko mzuri vile vile. Hatujawahi kuzungumza mathematics. I was zero. So when it comes to this, let me play my part. Watu wengi wanaangalia hizi interview. Kingine nafanya hivi ni kwa sababu the world is in the hand and everybody is watching this interview. Kuna wateja wangu wengine wa China, wazungu, they want to hear me. Those are all fans. So I'm trying to distract pande zote mbili. Sio kila siku Tukuyu tu, Mbeya, Musoma, Tanga na yeah.
2020 tuko hapa, naonekana umeianza vizuri kwa kuachia ngoma yako ya Utotoni. So far mapokezi yamekuwaje?
Baadhi ya radio stations ambazo nimeenda kutambulisha au audio wamependa sana, wamerudia zaidi mara tatu mara nne, lakini pia comment zake sio mbaya. Ukisubscribe kwenye bio yangu, ukilink Utotoni inakuja. Mimi nadhani wao wakisikiliza zaidi wataniambia, kwa sababu unasoma comments. Yeah, lakini project ndio hiyo iko mtaani. I'm hoping kwamba kuna director kutoka Kenya ambaye ni mkubwa, Bosco, is coming here in 10 days.
Na he's coming to shoot me. Thanks brother for the love, thanks for the support. Huyu jamaa amejitoa kubeba item zake zote na vifaa kuja hapa kumshoot Q Chief. So let's pray tuangalie ni kitu gani atashoot, hiyo au nyingine.
2020 ndo tumeianza, tuko Februari sasa hivi. Ukiwa kama mkongwe Q Chief, unaweza kutajia wasanii watatu au watano ambao unadhani kwamba watafanya vizuri sana kwa mwaka 2020?
Harmonize anafanya vizuri sana. Marioo anafanya vizuri sana. Diamondplatnumz as usual is doing good. Harmonize anafanya tena vizuri namba 4. Anafanya tena vizuri namba 5, basi tatizo.
Umeweka mara tatu.
Nadhani na Country Boy anafanya vizuri na Moni.
Amebaki na mbili. Haya, nyingine hiyo.
Yeah, tena.